Exclusive na uzinduzi wa jezi za klabu ya Simba, kama unavyoweza kuziona ni kwamba kwa muundo wa jezi ambazo hivi sasa zimeweza kutolewa na yule afisa mtendaji kabisa wa kampuni ya Jayrutty ambaye ni Joseph Rwesagila, mara baada ya kuweza kutoa muundo na kile ambacho kimeweza kuwa kwenye ubunifu wa klabu ya Simba, ni kwamba kampuni ya Mo itakuwa katika upande wa jezi ya nyuma kwenye namba zile ambazo zinakaa, yani jezi ya nyuma mgongoni, lakini pia kwa upande wa kampuni ya Jayrutty basi itakuwa ni mbele. Kwa hiyo maandishi ya Jayrutty itakuwa yapo kama sponsor kama kawaida, ambaye kahusika kwenye swala zima la uzalishaji pia wa jezi na hata baadhi ya vifaa vya michezo. Kwa hiyo itakuwa mbele kabisa pale kampuni ya Jayrutty, lakini nyuma kule na kwenye kola itakuwa ni Mo. Kwa hiyo ni swala ambalo pia hivi sasa tunaendelea kulifuatilia zaidi, kwa sababu pia nao wapinzani wameweza kuweka attention kubwa wakiamini kwamba jezi za msimu unaokuja basi zinaweza zikawa ni jezi ambazo zitakuwa ni zenye ushindani, huku klabu ya Simba inaamini kwamba kwa muundo ambao kampuni ya Jayrutty na uwekezaji aliweza kufanya na hata uzoefu wa kampuni ya Jayrutty kwenye swala zima la kutengeneza jezi, nafikiri tulishawahi kuona pia kwa baadhi ya timu kutokea South Africa ambazo zilishawahi kupewa muungano na zilishawahi kupewa pia nafasi ya uwekezaji na kampuni Jayrutty. Kwa hiyo mkono wake tunaofahamu na tumeshaweza kuupitia. Kwa hiyo ishu ya kampuni Jayrutty kuweka ubunifu na jezi kuwa ni bora, siwezi nikashangaa na siwezi nikaona kwamba ni jambo geni, kwa sababu tayari alishawahi kufanya hivyo katika timu za South Africa na jezi zilikuwa ni bora na jezi zenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo kama ni wapinzani, basi kila mmoja aendelee kujipanga, lakini Simba tayari wameshatoa first kit ambayo iko bora zaidi ya club zingine.